Ee Mungu, ni mwaka wa 3 sasa tangu niolewe, lakini mpaka leo sijapata mtoto. Watu wananisema, majirani wananishangaa. Rejesha amani ya ndoa yangu Baba. Nahitaji mtoto. Najua hili sio gumu kwako Baba, yote unaweza. Nisaidie nipate mtoto. Hakuna linaloshindikana kwako.
Amin. Kwa hiyo tutaishi siku zote bila kupata mtoto? Au ina maana ili nipate mtoto itabidi nimsaliti mke wangu? Mungu, huu kweli ni mtihani.
Pole sana.
Wewe tena?
Yeah, ni mimi. Ila but this time sijakuja kwa ajili ya maandamano. Nimekuja kwa ile ambayo linakusumbua wewe.
Ni kipi hicho?
Ah, Maimbwa. Kwani ni nani asijua kama mkeo hazai? Hmm? Hivi ni nani asiyojua kama una miaka 3 kwenye ndoa na hamjapata mtoto? Unajua nini Maimbwa? Nilikuwa nakuhitaji sana katika swala langu la maandamano. Hmm? Nilikuwa nahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako, lakini baada ya kulisikia hili mimi limenigusa sana, limenigusa sana kutokana na ni kijana mwenzangu, na nimeona ni bora nikusaidie kwa sababu mimi najua mtu wa kulimaliza hilo tatizo. Maimbwa, mimi nimekuja hapa Mkuranga kwa ajili ya pesa, lakini pesa sio kila kitu Maimbwa. Hmm? Pesa hizi kazidi utu. Alafu nilivyo kuangalia Maimbwa, wewe ni mtu safi sana, una moyo wa kujitoa, unasaidia watu. Sasa kwa nini mimi nipoteze huyu mtu katika ile eneo ala watu wanakuhitaji sana? Maimbwa, kama utaniruhusu, mimi niko tayari kukusaidia kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Na sio kama nafanya hivi ili kushawishi ndo kaandamane, hapana. Mimi huko nimetoka kabisa Maimbwa. Mimi ile swala silitaki kabisa. Ila naondoka Mkuranga nimeacha nini? Naondoka Mkuranga hali ya kuwa najua nilimsaidia mtu. Naomba niruhusu nikusaidie Maimbwa. Sawa. Kama tulivyozungumza ndugu yangu, Kwa hiyo kama utakuwa uko tayari na hili swala utanijulisha.
Lakini unaamini kwamba huyo mtaalamu anaweza kumsaidia mke wangu?
Yeah, 100%. Sina shaka naye kabisa. Na siku ambayo tunaweza kufika kwake ni kesho tu, kwa sababu niko na siku moja tu hapa Mkuranga, na siku yenyewe ndio hiyo kesho.
Unajua wewe sijui Mr. AM unanishangaza sana. Yaani wewe kikubwa kilichokuleta hapa ni swala maandamano. Na kesho ndo siku ambayo mna jambo lenu. Na umepambana siku zote hizi kwa sababu ya jambo ambalo linaenda kutokea kesho. Alafu kesho hiyo hiyo unasema kwamba utamsaidia mke wangu umpeleke kwa mtaalamu.
Kama utaniamini sawa, kama hautaniamini pia sawa.
Yo, time baba. Waambie raia chapu na makazi yani ya kushatu huko road na mavaibu baba, maabiria kama wote. Alafu ukichelewa tu unaongeza ile hela linakuwa ni aje.
Sawa, hakuna shida, tunaondoka. Kwani shida nini? Tunaondoka sasa hivi.
Time is money jombi, chap chapu.
Lakini mme wangu, mbona umemwamini ghafla?
Sasa unafikiri tutafanyaje mke wangu? Baniani anaweza kuwa mbaya, lakini vipi kuhusu kiatu chake? Tumwamini tu, huwezi jua, unaweza kukuta yale yaliyopita ilikuwa tu ni sababu ya sisi kukutana na yeye, lakini lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa ni yeye awe msaada kwetu. Kwa mke wangu, acha tumwamini, alafu tuone kitakachotokea. Na ingebidi twende wote, lakini sasa kama tutaenda wote unafikiri itakuwaje? Manake genge halitofunguliwa, tunakula nini? Kwa hiyo ni bora tu wewe uende naye, mbona hamna tatizo?
Maimbwa. Mimi naona ingekuwa vizuri tungewahi.
Sasa kaka, mimi nachoona hapa ni bora tu uongozane na mke wangu muende, kwa sababu sisi hali yetu bwana tunaijua wenyewe. Tukisema wote tutoke twende huko, hali itakuwa mbaya sana tukirudi, kwa sababu itakuwa siku nzima tujafanya biashara. Kwa hiyo mimi nakuamini, nyie nendeni, kitakachoendelea huko tutajulishana
Sawa, hakuna shida.
na mtaandamana.
Hakuna shida kama umeamua hilo, hakuna shida kaka. Ila mimi naona ni vyema sisi tungewahi tu kwenda.
Basi sawa, tutawasiliana.
Unapozungumza hivyo mimi nashindwa kukuelewa kabisa, kwa sababu hapa mtaani vijana wote wewe ndio umetuhamasisha, umetuambia kwamba hatupaswi kwenda kushiriki katika hayo maandamano. Sasa inakuwaje wewe leo unabadilika hivyo ghafla, unataka uende ukaandamane? Mimi nashindwa kukuelewa kabisa.
Sialo, maneno yangu sio Biblia wala Qur'ani, hivyo yanaweza kubadilika kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo wewe heshimu tu maamuzi yangu.
Lakini Maimbwa,
Sialo, these countries belong to us, so let me go fight for changes.
Vipi? Ndo tumefika?
Ya, ndio tumefika.
Mbona simuoni mganga mwenyewe?
Mganga? Hapa hakuna mganga, hakuna daktari, wala hakuna mzizi wowote wa kukutibu wewe. Yaani usichokijua ni kuwa mumeo amefanya makosa makubwa mno. Alijisahau kwamba mimi ni Mr. AM, afisa maandamano. Alafu wewe si upate ujauzito? Sasa ngoja tuone leo kama huwa kwangu hautokaa.
Mbona hapokei?
Ehe. Safi. Sasa hii hapa. Hii sasa ndo naitaka. Hii maanake naenda kuitengenezea picha mbao. Alafu tunakuja tunaibandika ukutani. Kwa sasa baadaye tukija tukipata mtoto, naambia hii siku ni tulitembelewa na mbunge gengeni kwetu hii.
Labda siku unamdanganya mimi sipo.
Sasa wewe ndo unataka kuniharibia mwanangu ashinde kuniheshimu. Haya, nenda na simu yako. Wanawake bwana.
Mume wangu, usije ukaenda kwenye maandamano. Si unajua bado nakupenda eh?
Ya, naelewa. Na hata mimi pia. Siwezi nikakubali niende huko nife nikuache wewe peke yako. Na isitoshe hata tujapata mtoto.
Halo. Afu nimekumbuka. Vipi hali ya bi mkubwa ipoje?
Kuhusu bi mkubwa bwana, anaendelea vizuri, hajambo na anakushukuru sana. Lakini Maimbwa, kuna kitu ambacho mimi najiuliza. Hivi ulipata wapi nguvu ya kutoa fedha ya mauzo kwenye biashara yako na ukanipatia mimi nikaenda kumtibia bi mkubwa?
Sialo bana. Haukutakiwa kujiuliza hivyo. Yaani ulitakiwa ujiulize mimi napata wapi ujasiri wa kuona mama wa rafiki yangu anaumwa, alafu pesa ipo ndani na nisiitoe.
Shemeji, natosha, acha kulia. Maana mpendwa wetu huyu Mungu ashamchukua. Mbele yetu yeye, nyuma yake sisi. Tunapaswa kuondoka sasa.
Sisi hatuhusiki. Sisi hapo yani tunahusikaje hapo? Tunahusika kivipi sasa? Eh? Sisi hatuhusiki. Mbona wengine wameenda wameandamana na wamerudi salama? Eh? Yeye ni uzembe wake. Kaenda akaingia kichwa kichwa akakutana nayo. Ndio hayo amemkuta. Sisi sasa tunaingiaje hapa? Hatujamponza kwa chochote kile. Kwa hiyo na ambao amerudi kwamba tulipanga waende warudi salama, eh? Ye kaenda kizembe, ndio hivyo amemkuta. Sisi hapo tunaingiaje sasa?
Sawa, mimi nimekuelewa bosi, ila nilikuwa tuna mashaka. Si unajua tena yule mama shoga yangu. Nimejisikia vibaya ila kwa kuwa umesema hamna shida. Safi. Kila uliwezaje kumshawishi Maimbwa mpaka akubali kuingia kwenye hili?
Ndio maana nikaitwa Mr. AM. Kuhusu issue ya Maimbwa, nilikaa nikafikiria nawezaje kumpata Maimbwa. Nikagundua ni kitu kidogo tu. Kwa sababu Maimbwa ni mtu fulani hivi, ana moyo safi, anapenda kujitoa kwa watu, kusaidia watu. Sasa nikaona mimi nampataje Maimbwa? Ilibidi nijionyeshe mimi nina nia ya dhati kumsaidia Maimbwa ili aweze kulipa fadhila kwangu. Ni hivyo tu.
Sasa wewe ulijuaje kama mke wake hazai?
Mama Abduli, mimi ndo Mr. AM bana.
Nini bwana? Na masuti suti tunafuatana mpaka majumbani kwetu, eh? Watoto wangu waje kuona suti kama hizi bwana. Unawatisha na misuti yako na miwani. Kuwa afoe.
Oh, amesikia mzee? Mimi katika hili swala natumia pesa. Umesikia? Sasa wewe ushatumia pesa yangu afu unaniambia habari ambazo mimi sizielewi. Wewe mzee, mbona sikuelewi mzee?
Mnamuonea tu yule kijana. Yaani mnamuonea tu. Mke wake mwenyewe azai. Mnamuonea tu. Mnamuonea tu.
Ila bosi wewe una hatari. Na imani sijakosea kabisa kufanya kazi nayo. Lakini kwa nini unatumia nguvu kubwa kuhamasisha watu? Kwani wewe hujaenda?
Sasa mimi maandamano ya nini? Eh?
Maandamano ya nini mimi? Yaani maandamano yana faida gani? Yaani yana faida gani kabisa kwangu? Eh? Naandamana naandamania nini? Yaani serikali yenyewe imekataza maandamano, afu mimi niende nikaandamane. Naandamana ili nibadilishe nini? Kama vitu vishaka katika mfumo wake vikae tu. Mimi naandamana natafuta nini? Afu Mama Abdule usinichanganye, umesikia? Kwanza sijakulipa.
Wewe samani bosi, mimi nilikuwa nauliza tu.
Fuata baba uulize na kulipaje na kupaje bonus eh? Mambo mengine vipi? Sasa kuhusu maandamano nini bana? Lakini bosi, huku nilipo mimi yani hii issue iko ni ngumu sana, ndio maana umeona watu wametoka wachache. Sasa mimi ningefanyaje bosi? Mimi ningeenda nikawashika niwapeleke road. Ndio. Ah, bosi bana usifanye hivyo bosi. Fikiria basi na mimi ugumu gani nimepata huku. Kwa basi hata na hofu ya Mungu eh? Mbona hivi? Mimi nimetumia nguvu kubwa ujue kufanikisha hili swala. Sawa limefanikiwa kwa uchache lakini si ndio limefanikiwa. Kwa hiyo nataka kusema
Vipi bosi, amani ipo kweli?
Kila kitu kimeenda sawa.
Mbona unaona kama kuna sintofahamu na bosi wako, marumbano nini? Kwema lakini?
Mabdul, hebu elewa basi eh? Kuwe kwema, sio kwema. Mimi ndo Mr. AM. Najua mwenyewe nitamalizaje. Sawa?
Shemeji vipi? Mbona unatapika?
Rafiki yako ameniachia ujauzito.
Ni taarifa nzuri sana hizo.
Ni taarifa nzuri lakini zina maumivu ndani yake.
Hapana, hazihuzunishi kwa chochote kwa sababu Maimbwa ametuachia alama. Yaani kama utafanikiwa kumzaa huyo mtoto, maana yake sisi tukimuona yeye ni sawa sana tumemuona Maimbwa. Kwa ni jambo jema tu. Tuombe Mungu azaliwe.
Bye bye Mkuranga.